Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tunaendelea na maombi yetu, na leo ni siku ya tatu na ni siku ya mwisho ya maombi ya wajawazito na wanaotafuta mtoto na wanaotafuta watoto. Ni maombi yetu ya mwisho, na siku ya leo tulisema tutaomba kwa ajili ya ukili, tutaomba kwa ajili ya shukrani juu ya kile ambacho Mungu amekwisha tenda katika wale ambao wanatafuta watoto, lakini kwa wale wajawazito ambao wanatarajia kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa na maombi haya ya shukrani na maombi haya ya ukiri. Tumekuwa na maombi ya toba na jana tulikuwa na maombi ya vita, na siku ya leo tutakuwa na maombi ya ukiri. Unakiri kile ambacho tayari una uhakika ya kwamba Mungu amekwisha kufanya. Kwa hiyo siku ya leo tunapoingia kukiri, unahakikisha unakiri kwa imani kabisa ya kwamba nimekwisha kupokea watoto au nimekwisha kupokea mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache tupitie mistari kadhaa ambayo itatusukuma au kutusaidia katika maombi yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Mwanzo sura ya 25 mstari wa 24 unasema, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Hii ni Mwanzo sura ya 25 mstari wa 24. Na jana tulisoma mstari huu wakati wa maombi ya vita, ukawa unaendelea kukiri kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa imani. Na siku ya leo unaenda kukiri kwa imani ya kwamba Mungu tayari amekwisha kuweka mapacha ndani ya tumbo lako. Kwa wale ambao wanataka mapacha, unakiri ya kwamba Mungu amekwisha kuweka mapacha ndani ya tumbo langu. Nani? Kama ni Jackie, kama ni Judy, kama ni Jane, kama ni nani, unataja jina lako ya kwamba Mungu amekwisha kuweka mapacha ndani ya tumbo langu mimi fulani. Sawa sawa na ile Mwanzo sura ya 25 mstari wa 24. Au Mungu amekwisha kuweka mtoto ndani ya tumbo langu mimi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakapoingia kuomba kwa kukiri, hakikisha ndani yako unakiri kwa imani. Unapokiri kwa imani, wewe una uhakika ya kwamba tayari nimeshapokea watoto wangu, tayari nimeshapokea mtoto wangu. Na siku ya leo tumekuambia kutakuwa ni maombi ya ukiri na maombi ya shukrani. Maombi ya ukiri na shukrani ina maana tayari unamwambia Mungu asante kwa ajili ya hawa watoto ambao umewaachilia kwenye maisha yangu. Hawa watoto ambao umewaachilia kupitia katika hili tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 37 unasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anasema lakini katika mambo hayo yote, mambo gani? Tulikuwa tunamwomba Mungu juu ya uzao. Mungu afungue matumbo, Mungu aweze kusaidia watu ambao wana ujauzito waweze kujifungua salama na wapakate watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema lakini katika mambo hayo yote, mambo gani?
Amen.
Mambo ya uzao. Anasema tunashinda, yani ni lazima tushinde, lazima watoto wapatikane, lazima watoto matumbo yafunguliwe, lazima wakina mama, wakina baba wapakate watoto wao. Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda, yani sio kushinda tu, lakini na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo kama ni watoto, Mungu atakuongezea zaidi na zaidi, na bado watoto hao si tu watatoka kwa namna ya kawaida, bali watakuwa hodari na wenye nguvu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani huyu aliyetupenda? Ni Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupenda kwa kupitia mwanae Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunapoomba, tunaomba kwa imani juu ya Kristo Yesu, ya kwamba tunamwamini kwa vile ambavyo ameweza kujitesa, ameweza kufa ili sisi tuweze kupata ushindi katika mambo yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kukiri, lakini kwa wale ambao una namna ya kwako unasikia ndani yako kuendelea kukiri juu ya chochote, una uwezo wa kuendelea kukiri kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Na nikwambie tu ya kwamba hakuna kitu kizuri ambacho Mungu anategemea kwetu kama tunapoingia kwenye maombi tusiondoke tu bila kuachilia shukrani juu ya yale ambayo tumekuwa tukiyaomba. Yaani tumetambua nguvu zake, tumetambua matendo yake na tumetambua ya kuwa yeye ndiye aliyetenda. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru kwa kuwa amekwisha tenda. Ni kama tu baba yako au mzazi wako au pengine unafanya kazi ofisini, baba yako amekupa kitu, hautaondoka bila kutoa neno la shukrani. Lazima utasema baba asante kwa ajili ya hili hichi kitu. Utamshukuru na utajua kabisa hichi kitu kwa kweli hata sikutegemea kama ningekipata, lakini asante. Hata kama ulikuwa unajua kwamba inawezekana angeweza kukuletea, lakini lazima tu utarudisha shukrani, Kwa sababu unajua kabisa haujafanya wewe mwenyewe kwa nguvu zako au kwa uwezo wako, lakini Mungu ameweza kumtumia yule mzee kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Au ofisini umepata reward, umepata promotion, umepata zawadi zozote za ufanyakazi bora au chochote, lazima utatoa shukrani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamshukuru bosi wako. Ninamshukuru bosi wangu kwa ajili ya kunitambua uwepo wangu pale ofisini, kwa ajili ya kutambua juhudi zangu hapa ofisini. Utashukuru tena vizuri. Na wengine wao wanabandika shukrani zao kwenye status, wanabandika shukrani zao kwenye media. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi ni lazima tumshukuru Mungu.
Amen.
Tena ikiwezekana hujapokea mtoto, kabandike kwenye status, Mungu asante kwa ajili ya viumbe hawa ambao umeniletea kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yaani hapo tayari unakuwa umemwambia ya kwamba yaani umeenda kwa imani iliyo juu sana na kuwa na uhakika ya kwamba huyu Mungu sio muongo, sio mwanadamu hata aseme uongo. Nimeomba juu ya kitu hiki na ni lazima nimshukuru Mungu kwa sababu amekwisha nihakikishia juu ya uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukifungua Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5 unasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili ni neno ambalo Mungu analiachilia kwako ya kwamba tayari ameachilia uponyaji kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamtuma akamwambia Hezekia kwamba Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Ni kama leo, siku ya leo ambavyo umekuwa ukiomba kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu ambapo tunahitimisha maombi haya. Mungu anakuja na kuambia kwamba ameyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama amekuponya, na siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Zaburi sura ya 92 mstari wa kwanza unasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, uliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Kwa hiyo pale tunapoomba ni lazima tukumbuke baada ya maombi yetu, tukishamaliza kuomba, tumemaliza kufanya kila tunachoweza kufanya katika maombi, lazima tukumbuke kumshukuru Mungu. Tukumbuke kuwa hatujafanya mambo haya kwa nguvu zetu au kwamba sisi tulikuwa tunastahili hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ambaye ametuhurumia kwa rehema zake na upendo wake ameachilia kwetu juu ya yale ambayo tulikuwa tunayaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru Mungu.
Amen.
Tusiwe kama wale wakoma ambao walienda baada ya kuponywa wakaondoka wote, akarudi mmoja tu kwa ajili ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sisi tuwe kama yule mmoja ambaye alirudi kwa kumshukuru Mungu juu ya kile ambacho amekipokea. Na siku ya leo sisi tunaingia kwa shukrani na ukiri, tukiwa na imani ndani yetu ya kwamba Mungu amekwisha jibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi sura ya 118 mstari wa 21. Zaburi 118 mstari wa 21 unasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu, kwenye Zaburi 118 mstari wa 21. Haleluya. Anamshukuru Mungu kwa sababu amekwisha mjibu na anatambua ya kuwa yeye ndiyo wokovu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo, siku ya leo tunaenda kwa shukrani ya kwamba Mungu asante kwa kuwa umetujibu na ya kuwa wewe ndiye Mwokozi wetu, wewe ndiye wokovu wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kuna mistari mingi ya shukrani.
Amen.
Zaburi 150 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi 150 mstari wa kwanza na kuendelea unasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Anaposema msifuni Mungu katika patakatifu pake, hii ni ya kwamba tunamshukuru na kumsifu Bwana juu ya yale matendo ambayo ameyatenda katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Anasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda shukrani.
Amen.
Anapenda tutambue kwamba sisi hatuwezi lolote pasipo yeye. Sisi tumeamua kunyenyekea mbele zake na kutambua ya kuwa yeye ni mkuu na yuko juu ya vyote. Hakuna tunachoweza, hakuna tunachoweza kwa uwezo wetu au kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kile kitendo cha kujifungua, huo ni ukuu wa kwake.
Amen.
Kile kitendo cha mimba kuingia ndani yako, huo ni ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu juu ya matendo yake ambayo ameyatenda, juu ya yale ambayo amekwisha kuyajibu kwa hizi siku mbili na leo siku ya tatu tunapoenda kuhitimisha maombi yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kabla hatujaenda kwenye maombi ya ukiri na shukrani, tutaomba kwa ajili ya wale wajawazito au wale wakina mama ambao wanasumbuliwa na uvimbe kwenye matumbo ya uzazi. Kuna zile zinaitwa fibroids, ndio mtumishi?
Mm.
Wanasumbuliwa na vimbe, unakuta unapopata ujauzito mwingine ukipelekwa tu hospitalini unaambiwa kuna fibroids tena sijui ya ngapi, point ngapi, sijui nchi ngapi.
Wengine zile ovarian cyst na vimbe mbalimbali.
Yes, ovarian cyst. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vimbe mbalimbali huwa zinajitokeza na hizi huwa zinapandikizwa na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unakuta ulikuwa na mpango mzuri wa kujifungua vizuri, mara unaambiwa utajifungua kwa operation hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukashangaa tulivyoomba mahali hapa na tunapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya, unashangaa siku inafika unaenda kujifungua na unajifungua salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna shuhuda za watu ambao tumekuwa tukiwafuatilia kwenye safari zao za ujauzito. Kuna wengine wanajifungua tu, mwanzoni daktari alikuwa anamwambia unajua utajifungua vizuri, Unajua kuna uvimbe tumboni mwako, tena uvimbe ni mkubwa huu, kwa hiyo utajifungua kwa operation, lakini siku inafika uvimbe hauonekani, lakini pia anajifungua pasipo operation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nzuri zaidi ni kwamba Mungu alivyokuwa mwema, ameenda hospitalini, daktari anamwambia, manesi wanamwambia bado muda hujafika wa kujifungua, sijui bado una sentimita 3. Kwa hiyo endelea kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ni mwema juu ya haya maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Mungu anapita mahospitalini na watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanajifungua salama kabisa. Katupa tu shuhuda ya kwamba imefika sentimita 5 tayari, akaomba kuingia leba, ameingia leba, anajisikia kupush kwa hali ya haja kubwa, anajisikia ndani yake, lakini nesi alipomwambia push tu, toa hicho kitu unachokisikia kutoa, kama ni haja kubwa toa. Baada ya kutoa akatoka mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilikuwa ni sentimita 5 na nesi alikuwa amemwambia bado unahitaji kufanya mazoezi zaidi.
Hallelujah.
Akamwambia nesi, mimi sitafanya mazoezi, ninachojisikia ndani yangu nataka kuingia leba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaendelea kufanya kazi, Mungu anaendelea kutembea na watu wake, matendo yake yanaendelea kudhihirika mbele zake.
Amen. Hiyo imetokea leo, imetokea leo. Nakumbuka jana tulikuwa na maombi kabisa. Leo ndio imetokea.
Yes.
Huu ushuhuda ni wa leo leo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipuuze juu ya maombi ambayo Mungu ametupa kufanya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu, tunapoenda mahali hapa kuomba kwa ajili ya shukrani, tunapoenda kuomba kwa ajili ya ukiri, hebu shukuru kwa kumaanisha, kiri kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani yako kuwa na ujasiri. Tumeomba jana tukukataa roho za hofu, roho za uoga. Tunaamini ya kwamba hakuna mtu mwenye uoga mahali hapa, hakuna mtu mwenye hofu mahali hapa. Zaidi kuna majasiri wa Bwana waliosimama mahali hapa kwa ajili ya kuja kumshuhudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, kama una cha kuongezea.
Yeah, kama mtumishi alivyosema tutaenda kuanza na maombi na wale ambao wameambiwa kwa namna yoyote kwamba wana vimbe kwenye matumbo ya uzazi. Wale wote ambao walishaambiwa wana fibroids, wana sio ovarian cyst na vimbe mbalimbali kwenye matumbo ya uzazi. Tutaenda kuomba kwa sababu baba hata adui anapita sana kwenye huo mlango. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya hilo. Ya, hata kama uko hapa na sio mjamzito wala utafuti mtoto, lakini pia ulikuwa na hilo tatizo, umeshaambiwa una tatizo la vimbe kwenye kizazi, basi wakati tunaomba na wewe omba pia kwa imani. Amen. Lakini siku ya jana nakumbuka tuliwaambia kidogo kuhusu imani, na kuna vitu vinne ambavyo tulivisema. Tulisema kuna vitu vinne vinavyotengeneza imani na tukataja vitatu. Kwa haraka haraka tulisema lazima kwanza uwe na jambo unalolitarajia, na hapa tuna hakika kila mtu ana jambo analolitarajia. Kuna wanaotarajia kujifungua salama, kuna wanaotarajia Mungu alinde ujauzito wao usitoke tena, kuna wanaotarajia kushika mimba kwa sababu ni muda sasa wanatafuta kushika mimba lakini hawawezi. Basi hilo ni jambo. Lakini namba mbili tukasema lazima uwe na msukumo wa ndani, lazima uwe na burning desire kutoka ndani kabisa, ambayo ndio itakusaidia kukupushi kwenda kwenye imani. Lakini jambo la tatu tulisema lazima uwe na uhakika, assurance. Tunasema imani ni kuwa na hakika na assurance, na kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Kwa kile unachokitarajia unakuwa na uhakika kwamba utakipata. Na tulikwambia kinyume cha imani ni hofu. Ukiwa na hofu inamaanisha huna imani. Yaani kwamba saizi nawaza miaka 9 imeshapita, natafuta mtoto sipati. Hicho kitu hakiondoki ndani yako. Wengine wameshakata tamaa kwamba basi mimi naona ndo basi tena, labda sijaandikiwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo kuwa na imani lazima utengeneze uhakika ndani yako. Lakini jambo la nne ambalo tulisema tutalisema leo ni lazima ukiri. Ukiri. Unajua unapokiri, unapotoa neno, unapokiri wewe mwenyewe Roho Mtakatifu analichukua lile neno na anaenda kulifanya kuwa mwili. Maneno nayo ya akili yanatumika kama matofali ya kujengea kile ambacho Roho Mtakatifu anaenda kukiachilia. Kwa hiyo kukiri ni pamoja na kufanya kitendo cha imani kwamba wewe ni mama ambaye unatafuta mtoto, unafanya kitendo cha imani cha kuona sasa kweli nimeshapata mtoto, na kukiri kwamba okay, mimi ni mama sasa. Na ukikiri unahakikisha inatoka ndani ya moyo wako. Tulisoma jana Warumi 4:17. Mtumishi, mtusomee tena tujikumbushe kwenye swala la ukiri.
Warumi 4:17.
Yes.
Warumi 4:17 inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hiyo ndio swala, ndio maana nzima ya ukiri. Unakiri kwamba mimi ni mjamzito kama vile wewe ni mjamzito kweli, kana kwamba wewe ni mjamzito. Unakiri kwamba huu ujauzito nilioubeba saa hizi, ingawa mimba 4 zimeshatoka kule nyuma, ninakiri ndani yangu kwamba hii haitatoka, kana kwamba haitatoka. Unakiri kana kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kukiri ina maana kubwa sana. Jana pia mtumishi alitufundisha kwa namna ya nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno juzi, nafikiri ni juzi. Nguvu ya maneno kwamba ukitamka maneno negative inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kiri. Leo katika ukiri tutasimama na ile neno la Warumi 4:17, na hakikisha unakiri kutoka ndani ya moyo wako. Usikiri alafu baadaye unawaza hivyo mimi kweli nitashika mimba wakati nimeshaambiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Kiri huko ndani yako ukiona uhakika kabisa. Ukisha kumaliza uhakika ndio unakuja kwenye ukiri. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuanza kuomba kwa ajili ya wale wenye vimbe. Tutaomba maombi ya vita ya kuyeyusha hizo vimbe zote zitoke, kama ni mapandikizi yatoke yote. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ataling'oa. Kwa hiyo tutasimama na huo mstari kung'oa mapando yote yaliyopandwa kwa njia ya vimbe. Chochote kile ambacho adui amepanda kwa njia ya vimbe ambazo zinaitwa fibroids na majina mengine mengine, sio ovarian cyst na majina yote, basi tunaenda kuyang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Amina. Tutaenda kuanza, tutaimba, tutaweka wimbo wa kuabudu, tutamwabudu Mungu. Alafu katikati ya kuabudu ukisikia kuingia kuomba, unaweza kuingia kuomba. Ukisikia ndani yako kuingia kukiri, lakini tumesema tunaanza kuomba kwa ajili ya wale watu ambao wanasumbuliwa na vimbe mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza na maombi ya vita kwa ajili ya wale wajawazito au wale wakina mama ambao wanasumbuliwa na vimbe mbalimbali katika matumbo yao ya uzazi.
Basi unaweza kuweka simu yako pembeni au device ambayo unatumia pembeni. Hakikisha tu umeweka sauti ya kusikia kile ambacho tunakuelekeza. Ni maombi ambayo tutaunganisha. Kwa hiyo sasa tunaenda kuingia kuabudu. Tutaanza na maombi hayo ya vita kwa ajili ya wale wenye vimbe, alafu tutaingia kushukuru. Alafu
tutaingia kukiri, alafu tutaingia kushukuru.
Amina. Kwa hiyo mtumishi atatuongoza kwenye ukiri, alafu tutaingia kumshukuru Mungu. Basi nyosha mikono yako juu, nyenyekea mbele za Bwana tunapoenda kuabudu. Kama hujui wimbo, unaweza kuabudu kwa maneno yako wewe mwenyewe.
Wewe tu Bwana, wewe
tu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Ni mwanzo na mwisho Baba, Alfa Omega, hilo ni jina lako.
Yes, Lord.
Ushindi wako Baba ni wa milele Baba, nakuinua nikisema ni wewe Baba. Oh,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Baba,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe tu Baba. Wewe, wewe Baba,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu.
Ramasakarabasu.
Jua na mwezi zote za kuabudu, samaki majini, hata na ndege wa kuinua. Wanasema ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, oh Baba, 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 ni wewe tu Baba.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe
Ushindi wote ni wako wewe,
Bwana,
ni wewe, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ponyaji kama wewe,
hakuna
Karaboshata kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
mlinzi
Sakarafase.
Mungu kama wewe,
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Remashata
Mungu kama
remashanda raboseke rebasaka lipoposhata rabobo yatarababa sekere oria mashandoro bobo yandarakakasi oria mashandoro bobo yatarababa seke.
hakuna kama wewe, kama
Hakuna kama wewe Bwana, hayupo zaidi yako Jehova. Wewe ni vyote juu ya vyote.
Rema sekerebo shanda rababa yatarakoko siki. Imandoroko yanda rabobo shata rababa.
Hakuna
Iko ramandoroko sika rama sika rapopo siki.
kama hakuna Mungu kama
Iko riama shata rabobo yatere bobo sika tarababa.
wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Lama kandoro bobo yanda rabobo sika. Oria mashetere bobo yanda rakaka sika tarababa.
Haleluya, haleluya,
Lima kandoro koko shetere baba. Oria mandoro koko sika rabobo sika.
haleluya.
Oria mashendele koko yanda rabobo sika tarasika.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kuomba kwa ajili ya hizo vimbe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Likondoro koko shatara koko sika. Lipakato robo seketele boshata. Oria mandoro koko yatara baba.
Wale wote ambao walishaambiwa wana vimbe, fibroids, ovarian cyst na vimbe zote kwenye vizazi, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba.
Oria mandoro koko yanda kakasiki. Ramashendere bobo sika rababa. Rema shatara bobo yatara bobo sika.
Unaweza ukashika tumbo lako la uzazi na wewe omba wakati sisi tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oria mandoro koko yandara koko siki. Indoria mashendere koko sika rababa sika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaosogeza mbele zako kwa toba na rehema Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mlango wowote ule uliokuwa wazi ambao adui ametumia kwa ajili ya kuingia na kupanda hizo vimbe, tunaomba toba na rehema Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba toba na rehema Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunaomba toba na rehema kwa jina la Yesu, tunaomba toba na rehema Bwana, tunatubu kwa ajili yao, tunatubu kwa ajili ya matumbo yao ya uzazi katika jina la Yesu.
Rama seketere bobo shandara baba sika. Oria masika tarababa. Oria mashandara koko sika. Lima kandoro bobo shetere bobo sika. Ikondoro bobo shatara baba baba. Rama kandoro koko sika tarababa. Rama kandoro koko yatere bobo sika. Oria mashatara baba yatara koko sika. Lepa kandoro koko shandara bobo sika. Indoro koko yandara baba yatara koko sika. Oria mashatara bobo yatere kakasika. Lima kandoro koko shandara baba yandoro koko sika. Oria mandoro bobo yatara baba yakara popo sika.
Maagano yote, mikataba yote, mashina yote, maneneo yote na chochote ambacho kimefanyika kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba toba na rehema Bwana.
Lepa kandoro koko shandara baba yandoro koko sika. Lipa katora popo sika rakaka siki.
Ile milango yote iliyofunguka hata adui akapata kuingia kwenye matumbo yao ya uzazi, tunaomba toba na rehema Bwana katika jina la Yesu.
Lipa kato shatara baba yandara koko sika. Oria mandoro bobo shatara baba baba. Oria mandoro koko yandara kaka sika rapopo sika. Lima kandoro koko shetere baba yatara koko sika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachilia damu ya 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 Yesu.
Iko ramandoro koko shatara baba baba baba. Ya makandoro koko sika rapopo sika. Oria mashandoro bobo yatara mashendere kakasiki. Indoria mandara kakasika taraba baba baba baba.
Damu ya Yesu ipite. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye tumbo lako la uzazi.
Likoko sika rapopo sika rapapa sika.
Tunaachilia damu ya Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye hayo matumbo ya uzazi katika jina la Yesu.
Oria mashatara bobo yandara kakasika tarababa. Lima kandoro bobo shetere bobo sika. Oria mandoro koko yatere mandoro koko sika rababa baba.
Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye matumbo ya uzazi katika jina la Yesu.
Iko ramandoro koko shandara bobo sika tarababa. Makayandoro koko shetere bobo sika rapapa sika.
Zile vimbe zote katika jina la Yesu tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Iko ramandoro koko shetere bobo sika tarababa baba. Lima kandoro koko shatara koko sika rapapa sika.
Damu ya Yesu ikalipe, ikalipe maagano yote, ikalipe madeni yote, ikalipe mikataba yote katika jina la Yesu.
Ya makandoro koko shetere bobo sika. Oria mandoro koko shanda rabobo siki.
Damu yako Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu.
Oria mandoro koko shatara kaka sika rabobo. Ya makandoro koko shandara kaka sika rapopo sika. Iko ramandoro koko shetere bobo sika rakaka.
Tunaachilia hiyo damu, tunatuma hiyo damu kwenye matumbo yao ya uzazi.
Ya makato sika rapapa sika rapopo sika.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako katika jina la Yesu.
Oria mashendere koko shandara kaka sika. Makayandoro bobo shatara baba baba. Ya makandoro koko sika. Oria mandoro koko sika. Oria mandara baba sika. Lepa kandoro bobo sika.
Tunamwaga damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lepa shandara bobo sika. Indoro koko shetere baba. Ikoko sika rabobo sika.
Tukienda kinyume na mapando yote kwa Mathayo 15:13, hizo vimbe kwenye matumbo ya uzazi tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Lima kandoro koko shatara baba baba. Ya makandoro koko sika rabobo sika rapapa sika. Oria mashetere bobo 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 bobo. Oria mandoro koko koko sika rakaka sika.
Moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye matumbo ya uzazi, ipite kwenye matumbo ya uzazi.
Oria mashandoro bobo yatara baba baba. Lima kandoro koko sika rakaka sika.
Yeyusha, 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 yeyusha.
Oria mashatara papa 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 sika rakaka.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye hayo matumbo.
Ya makandoro koko shetere baba baba baba. Oria mashatara koko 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 sika.
Moto kayeyushe, moto kayeyushe, moto kayeyushe katika jina la Yesu.
La makandoro bobo shetere kaka siki.
Rama koria katara baba sika tara baba sika.
Lima kandoro koko sika rabobo sika. Oria mandoro koko yatara baba baba baba.
Moto, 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 moto.
Le makandoro koko.
Yeyusha vimbe zote, yeyusha fibroids, yeyusha, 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 yeyusha. Moto upite kwenye matumbo ya uzazi. Tunaachilia moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, Moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatuma moto, tunayeyusha, tunayeyusha hizo vimbe, tunayeyusha hizo vimbe, tunayeyusha hizo vimbe, tunayeyusha hizo vimbe, tunayeyusha hizo vimbe katika jina la Yesu, tunaziyeyusha hizo vimbe kwa jina la Yesu.
Riko kosika rapapasika. Riko koshata rabobo sika tarababa. Oria mashanda rakoko sika rapapasika. Oria mandoroko koshata rabobo sika tarababa baba baba.
Rama koria katara baba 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 rikatara baba sika shatara baba sika rama koria katara bobo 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 rikatara baba baba sika rama koria katara baba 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 baba.
Rima kandoroko kosika rapapasika. Tunazikausha. Tunazikausha hizo vimbe, tunakausha hizo vimbe, tunazikausha hizo vimbe, tunazikausha hizo vimbe. Ramashanda rapoposika. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, pita katika matumbo yao, pita kwenye matumbo yao, pita kwenye matumbo yao, pita kwenye matumbo yao, hizo fibroids, hizo ovarian cyst na magonjwa yoyote na vimbe zozote, tunakausha kwa jina la Yesu, tunakausha kwa jina la Yesu.
Jesus, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Robobobo sika rama koria katara baba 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 rikatara baba sika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa ile Isaya 48, tunakausha kwa jina la Yesu, tunakausha kwa jina la Yesu, tunakausha kwa jina la Yesu. Rema saka tarapasaka raposaka yamashata rabosika rakakakakasika oria mandoroko koshata rabobosika oria mandara papa yatarakokosika rimakandoroko koshetere babasika oria mandara koko shatara babasika.
Rama koria katara baba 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 rikatara bobo sika shatara baba sika rama koria katara baba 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 roko kosika shatara baba sika rikatara baba baba baba. Moto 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 upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite kwenye matumbo ya uzazi, moto upite katika jina la Yesu.
Tunakausha, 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 tunakausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 upite, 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 upite kwenye hiyo mirija ya uzazi, kwenye hiyo mirija ya uzazi tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto.
Moto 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 rikara baba baba rama koria katara bobo sika shatara baba baba rikara baba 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 ripopo sika shatara baba sika rama koria katara baba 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 baba.
Remashata rabashata raboseke yapakarapoposika rababasika oria mashanda rabobo yatarakokosiki oria mandarabobo shatarababasika.
Tunaachilia moto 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 upite, moto upite katika jina la Yesu.
Hayo maumivu ya tumbo, hayo maumivu ya tumbo tunayaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa jina la Yesu.
Rama koria katara baba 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 baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Repasaka raposaka, repasaka raposeka.
Rama koria katara baba sika shatara baba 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 robobo sika rama koria katara baba sika shatara baba baba robobo sika,
Tunakemea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakemea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo Nazareth. Kila maumivu yoyote, kila maumivu kwenye tumbo, kila maumivu kwenye tumbo la uzazi, tunakemea kwa jina la Yesu, tunakemea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Repasaka raposaka, repasaka raposaka yataraboshatarabasiki oria mandorokoko yatarababasia oria mandorokoko yatarakakasika rapoposika rimakandoroko sika rababa baba oria mashanda rakoko sika rapapasika ikoramandorokoko shetere baba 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 indorokoko yatarakakasika rapoposika ikoramashata rabobo yatarakakasiki indoria mashanda rababa baba yatarakoko sika rapapasika yatarababa shatarakoko sika rapoposika oria mashanda rabobo bobo oria mandarakaka yatarakoko sia ikoria mandorokoko shetere bobo siki ikoria mandorokoko yatarababa baba baba rupo popo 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 sika rapo popo popo sika rapapasika la makandorokoko sika oria mashanda rababa sika oria mandorokoko sika rapapasika limakandorokoko shetere baba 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 ya makandorokoko sika rapoposika oria mandorokoko shetere baba sika rimakandorokoko sika rababa sika repakato repakata ripopopopo sika rapapasika ramashata rabobo yandaraka kasiki oria mandarakoko shetere babasia oria mandorokoko yatereka kasika lamakandara baba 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 ramashata rakoko sika oria mandorobobosia oria mandarababasia oria mashata rababasia rikokokoko sika rapapapasika repakandara koko shatara babasika oria mandara koko sika rapoposika lama kandoro bobo shetere baba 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 oria mandara kaka yatara koko sika raka kasika ikora mashandara bobo sika rababa sika oria mashandara koko sika raka kasika indoria mashatara papa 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 rima kandoro koko sika raka kasika oria mashatara bobo sika rababa sika oria mandara koko shetere bobo sika rima kandoro koko sika rabobo bobo ikikikiki sika raka kasika ikokoko sika rapapa sika lepakato shatara baba sika lepakato ramanda rakoko sika oria mashanda rababa yata rakoko siki yamakando robobo shetere baba baba
Ripo popo sika rama koria katara baba sika ribo bo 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 sika rama koria katara baba baba sika tara baba sika rama koria katara baba sika. Hizo vimbe tunaziyeyusha, yeyuka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Huo moto wa Roho Mtakatifu, huo moto wa Roho Mtakatifu, moto upite, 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 upite kwenye njia ya uzazi, kwenye matumbo ya uzazi. Tunayeyusha, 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 tunaziyeyusha, tunayeyusha hizo vimbe, tunaziyeyusha. Ripo po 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 ripapasika shatara baba sika rama koria katara baba sika shatara bobo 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 rikatara baba sika. Tunang'oa mapando yote kwa Mathayo 15:13. Tunang'oa, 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 tunang'oa mapando yote kwenye matumbo ya uzazi, tunayang'oa, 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 tunayang'oa katika jina la Yesu. Robobo sika shatara baba sika rokoko sika shatara baba sika rama koria katara baba sika ripopo sika shatara baba baba rama koria katara baba sika shatara baba ripopo sika shatara baba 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 ripopo sika shatara bobo bobo rapopo sika shatara baba sika. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa hayo mapando, tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rama koria katara baba sika shatara baba baba ripopo sika ripo po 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 katika jina la Yesu. Rama koria katara baba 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 ripopo sika shatara baba sika rama koria katara baba sika shatara bobo sika ripopo sika shatara baba sika tara baba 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 rama koria katara baba sika shatara Bobosika, ripoposika shatara babasika tarababasika, rapoposika shatara bobosika, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatakasa hayo matumbo, tunayatakasa kwa damu yako, tunayatakasa kwa damu yako, tunayatakasa kwa damu yako, katika jina la Yesu, tunayatakasa kwa damu yako, katika jina la Yesu.
limakandoro koko shetere bobo bobo rimakandoro koko yataraka kasika rabobo sika oria mandoro koko shandara baba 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 Rima kandoro koko sika. Rima shandara baba yatara koko sika rakakasika. Oria mandoro koko sika tarababa. Oria mandoro koko shetere kakasika. Lima kandoro koko shatara baba baba. Ripo ndoro koko sika rapapa sika. Oria mashetere bobo sika. Oria mandoro koko sika. Oria mashatara bobo sika. Riko koko sika rapopo sika. Robo shatara baba baba baba.
Robobosika tarababasika, ramakoria katarababa, ripoposika, ramakoria katarababasika, robobosika shatarabobosika,
Ya makandoro koko sika rapapa sika. Oria mandoro koko shetere bobo sika. Oria mandoro koko yatara kakakakasiki. Indoro koko shetere bobo sika rakakasika.
ripoposika tarababasika, ramakoria katarabababa,
Ramashetere bobo bobo bobo. Ramashendere koko sika rababa yatara koko siki.
robobosika tarababasika,
Ikiria mandoro koko shendere baba yatara bobo sia.
rikatarababababababa,
Oria mandoro koko yatara kaka shatara koko siki.
ramakoria katarabobosika shatarababasika, rokoposika shatarababasika tarababa, ramakoria katarabobosika, ribobobobo,
Likandoro koko shatara baba yatara koko sika. Lepakato shandara bobo sika tarababa. Rima kandoro koko shandara baba sika. Oria mandoro koko shandaria baba sika. Haya, twende mbele za Bwana kwa ukiri.
ramakoria katara.
Ingia Bwana kukiri juu ya kile ambacho unakitegemea. Kili kwa ajili ya kile ambacho unategemea kukipokea. Ndani yako wewe na imani ya kwamba Mungu amekwisha kujibu maombi yako. Kuwe na imani ya kwamba Mungu ameshapokea haja ya moyo wako. Sawa sawa na ile Mwanzo 25:24 inaposema siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama watoto walikuwamo tumboni mwake. Tazama mtoto alikuwamo tumboni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa ukiri. Ingia, omba kwa kukiri. Sema ndani yako ya kwamba ninakiri juu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Ninakiri kupokea mtoto. Ninakiri juu ya huyu mtoto ambaye Mungu amemwachilia ndani yangu. Ninakiri juu ya uzao ambao Mungu amewashilia ndani yangu. Rema shakatora manda ya posia.
Katika jina la Yesu.
Oria mashanda ya kaka sika rapopo sika.
Ribobosika tarabababababasika.
Oria mashete koko sika raka kasiki.
Tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawasogeza mbele zako Bwana.
Lema shata rabobo sika tarababa. Indoro koko shandara koko sika tarababa baba.
Tazama Bwana, wanayataja yale ambayo hayako kana kwamba yamekuwako, katika jina la Yesu Kristo.
Lema kandoro koko shandara koko sika raka kasika. Ya mashetere bobo sika rapapa shatara koko sika.
Roho Mtakatifu pita, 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 Roho Mtakatifu pita kwenye vinywa vyao katika jina la Yesu.
Oria mandoro koko shandara baba yandara koko sika. Lima kandoro koko sika raka kasika. Achilia ukili wako, achilia ukili wako, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri.
Ramakoria katara baba baba, ropo posika tara baba sika, ramakoria katara baba baba, ripo posika shatara baba sika, ramakoria katara baba sika, robo bosika shatara baba sika, ramakoria katara baba sika, robo bosika shatara baba sika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ramakoria katara baba sika, kwa jina la Yesu,
Masekere masaka raposaka. Yatarabo shandara bobo yandara kakasiki. Oria mashandara bobo sika taraba baba baba. Ikoria mandoro koko sika rapapa sika. Oria mashendelia baba sika rapopo sika. Oria mandoro koko shatara kakasika rabobo sika. Tunatamka uzao kwenye maisha yao Bwana. Tunatamka uzao kwenye matumbo yao Jehova. Tunatamka uzao kwenye matumbo yao Jehova.
kwa jina la Yesu,
Tunatamka uzao kwenye matumbo yao Jehova.
katika jina la Yesu.
Rema shakatora manda lia posia.
Ramakoria katara baba
Indoria mashendelia kakasiki. Oria mashanda lia baba yanda rakokosika.
Ramakoria katara baba rubobo sika shatara baba sika tara baba Ramakoria katara baba sika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lepa kato shanda rabobo sika rakakasika. Oria manda rababa sika rakokosika. Wanakwenda kupakata watoto. Wanakwenda kupakata watoto. Wanakwenda kupakata watoto. Rama shekete ramanda lia posia. Rema shakatora manda lia basia. Watoto wanaongezeka. Watoto wanaongezeka.
Rubobo Ramakoria, katika jina la Yesu.
Uzao unaongezeka. Uzao unaongezeka. Rima shekere mandorokosia.
Rubobo sika shatara baba sika, Ramakoria katara baba rubobo sika shatara baba Ramakoria katara baba sika, ribobo bobo bobo sika shatara baba sika,
Ikiria kokosika rapapa shatara kokosika. Oria mandoro bobo shenelia baba sika. Taja jina lako huku nakiri. Sema mimi fulani ninakwenda kupakata mtoto. Mimi fulani ninakiri kupakata mtoto. Mimi fulani ninasema asante Bwana kwa ajili ya kunipatia watoto hawa.
Ramakoria katara baba baba, rubobo sika shatara baba baba baba, ritara baba sika shatara baba Ramakoria katara baba baba baba, ripopo sika shatara baba sika, Ramakoria katara baba baba baba, rikatara baba baba sika shatara bobo sika, ropopo sika shatara baba baba baba, rikatara baba sika shatara bobo sika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba.
Asante Bwana kwa ajili ya ongezeko la uzao, ongezeko la uzao, ongezeko la uzao, ongezeko la uzao. Repa saka rabobo shata rakakasika. Oria mashanda rakoko sika rababa sika. Lima kandoroko shata rabobo yata rakakasiki. Imanda rakoko shetere baba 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 baba. Ripopo shanda rakoko sika.
Hebu kiri kwamba mimba yangu haitatoka. Kiri kwamba mimba yangu haitatoka. Kiri kwa kinywa chako, mimba yangu Haitatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rima Katarabobobosi. Rokokoko shatarabababababa.
Rama koria katarababasika, roko kosika shatarababasika, riko kosika shatarababababa, rama koria katarabobosika shatarababasika, riko kosika shatarababasika, rama koria katarababasika, ruko kosika shatarabobosika, katika jina la Yesu,
Yamakando rokoko shetere bobobosika. Oria mando rokoko sika rakaka sika rakoko sika. Oria mashata ramasekere bobobobobo. Ikiria mando rokoko shetere bobosika rakaka sika. Yakaramandorobobosika. Endelea, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri.
kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Jesus.
Endelea kukiri ndani yako. Asante Bwana kwa kuongezeko la uzao sawa sawa na neno lako. Ramashakatoramanda lia bosia ino lia mashende lia kakasika. Asante kwa ongezeko la uzao, asante kwa ongezeko la uzao, asante kwa ongezeko la uzao.
Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninakiri ushindi ndani yangu, ninakiri ushindi ndani yangu, ninakiri ushindi ndani yangu, ninakiri ushindi ndani yangu. Rema saka rabo shata rabo seke repa saka. Umesema tutashinda na zaidi ya kushinda, na mimi ninakiri ushindi na zaidi ya kushinda. Ya maseke repa saka rapo seke. Ninakiri ushindi na zaidi ya kushinda.
katika jina la Yesu,
Ya makandoria kaka yanda ya popo siki. Oria mandoro bobo shata rababa sika rakoko sika. Ya makanda rabobo shetere baba sika. Jana ulitaja majina ya watoto. Mwambie Mungu, ninakiri asante kwa kunipa huyu, asante kwa kunipa huyu, asante kwa kunipa huyu. Taja hayo majina kwa imani, taja hayo majina kwa imani.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa kunipa huyu, asante kwa kunipa huyu, asante kwa huyu mtoto wa kiume, asante kwa huyu mtoto wa kike, asante kwa hawa watoto Bwana. Sikarama shatara popopo sikarakakasika. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri.
Ripo sika shatara baba sika, rama koria katara baba baba baba, roko kosika shatara baba sika, rama koria katara baba baba, roko kosika shatara baba sika, rama koria katara baba sika, robo sika shatara baba sika, rama koria katara baba sika shatara bobo sika, robo sika shatara baba sika, rama koria katara baba sika, robo sika shatara baba sika, rama koria,
Mayandere masaka yandara maseke muka yandara mashata rabo seke repasaka pura mashata rapo sikarakasika uria mandoro koko yatara baba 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 ikoko sika rakaka sika rapopo sika oria mashanda rabobo yatara kakasiki oria mandoro koko shetere kakasia oria mandara bobo shanda rakakasika. Endelea kukiri kwa imani, endelea kukiri kwa imani. Maombi ya ukiri yanahitaji imani, maombi ya ukiri yanahitaji imani. Mungu anaitazama imani yako, anasema huyu ni wa kwangu, ameniamini mimi, ameniamini mimi. Ramashana ramanda rabosia oria masekere pasaka
katika jina la Yesu. Rama koria katara baba sika shatara bobo sika, roko kosika shatara baba sika, rama koria katara baba sika, ripo kosika shatara baba sika, rama koria katara baba baba baba, ripo kosika shatara baba sika, rama koria katara baba sika shatara baba sika, roko kosika shatara baba sika, ribo bo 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 sika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
riko koko sika rabobo bobo bobo yatere bobo shatara kaka sika rakoko sika oria mandoro koko shetere baba yandara kakasiki rima kandoro koko sika rapa papa papa oria mandoro bobo yandara kakasika rabobo sika iko noro koko shatara kaka kakasiki repa kato shatara baba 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 yamakandoro koko sika rapopo popo sika oria mashanda rakoko sika rababa sike iko noro koko sika tarababa baba baba yekaramandoro koko koko sika rabobo sika oria mashetere koko sika rakaka sika oria mashanda rabobo sika tarapa papa papa le makato shatara koko sika oria mandara bobo sika oria mandara bobo sika oria mandara bobo sika.
Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripoposika, rama koria katara baba sika, robo bo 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 sika, rikara baba sika shatara bobo sika, rama koria katara baba sika, roko kosika tara baba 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 baba, rikara baba sika shatara bobo sika, rikara baba sika.
Kamata hayo maneno Bwana, kamata hayo maneno Roho Mtakatifu, kamata hayo maneno Roho Mtakatifu. Wanakili Roho Bwana, wanakili Roho Bwana, kamata hayo maneno, kamata hayo maneno, kamata hayo maneno.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Repasa karaposaka, repasa karaposaka raposaka, repasa karaposeke repasaka yamasheterebasa karaboseke yamashanda rakoko sika rakaseka oriamandorokoko yatarakakaseke oriamashandalia baba seka.
Ripo kosika shatara baba rama koria katara baba sika, ribo bo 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 bo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunatamka ongezeko katika uzao wao, tunatamka ongezeko katika uzao wao, tunatamka ongezeko katika uzao wao, tunatamka mapacha katika matumbo yao, tunatamka watoto katika matumbo yao. Ramasheke tena manda ya pasia. Tunatamka watoto wa kiume, tunatamka watoto wa kike.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wapo wanaohitaji watoto wa kiume, wapo wanaohitaji watoto wa kike. Repasa karabosa karamanda ya pasia.
Robobosika shatara baba sika,
Wamekuwa specific kwako Bwana. Ya mashata ramanda ya pasia indoria kaka yata rakoko sika.
rama koria katara baba sika.
Wapokee Bwana, wape Jehova, wape Jehova.
Yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu.
Muyandere bosiki puria masaka rapasaka oria mashata rabosike.
Robobosika shatara baba sika, rama koria katara baba sika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatamka ushindi Jehova, tunatamka ushindi Jehova, tunatamka ushindi Jehova. Hawa ni washindi na zaidi ya ushindi.
Yes.
Wameshinda na zaidi ya kushinda.
Katika jina la Yesu.
Repasa karamanda riaposika riposa karabasa karakosika oria masheterebasika rakosika oria mashanda ria baba yata rakokosiki indoria kakashata rababa yata rakokosia ripakato rapakato rapakata yata rakokosika rapapasika oria mandara bobo shata rababa baba oria mandara koko yatere bobosika rimakando robobo shata rababa baba rimakando rokoko yatere koko sika rakakasika oria mashata rabobo yata rakakasiki indoria mashanda rababa yanda rakokosia oria mandere kakasika rapapa oria mandara kakasika rapoposika oria mashata rabobo yata rakokosiki indoria masika tarababa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ropo katara baba Rama koria katara baba Robobo sika shatara baba baba baba. Rikara baba sika shatara baba sika. Ropopo sika shatara baba sika. Rikatara baba baba baba. Rama koria katara bobo sika. Robobo sika shatara baba sika. Ripopo sika shatara baba sika. Ribobo bobo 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 sika. Rama koria katara baba sika shatara baba baba. Ribobo sika shatara baba sika tara baba sika. Rama koria katara bobo sika shatara baba sika. Ropopo sika shatara baba sika.
Ingia kumshukuru Mungu, ingia kumshukuru Mungu, ingia kumshukuru Mungu.
Jesus.
Mshukuru Bwana kwa maneno yako.
Yes, yes.
Nenda mshukuru Bwana kwa maneno yake. Mungu aweza yote. Mungu ni mkuu siku zote.
Ndio Bwana.
Matendo yake ni makuu. Matendo yake ni ajabu.
Ndio Bwana.
Repasha katora manda rabosia. Mshukuru kwa ajili ya kile ambacho amekujibu. Mshukuru kwa ajili ya majibu ya watoto hawa Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya majibu yako Jehova.
Katika jina la Yesu.
Umesema katika Zaburi ya 118:21, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu Bwana.
Ndio Bwana.
Na sisi tunaachia shukrani zetu Bwana kwa sababu umetujibu, na wewe ni wokovu wetu Bwana.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunaachilia shukrani zetu Bwana kwa kuwa umetujibu maombi yetu, kwa kuwa umetujibu watoto Bwana.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Unakwenda kutupa watoto Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Masekere masaka raposaka repasaka rabosekere masaka, na wewe ni wokovu kwenye maisha yetu Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Rima shandari amanda rabosia.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sante Bwana kwa wema na fadhili zako. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru kwa matendo yake.
Yes, Lord. Asante Yesu, asante Bwana.
Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana.
Asante Bwana.
Kama yule mkoma aliyerudi kwa shukrani, yule mkoma mmoja aliyerudi kwa shukrani, na wewe simama siku ya leo, mwambie Bwana asante kwa ajili ya ongezeko la uzao.
Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana.
Bwana asante kwa ajili ya watoto unaoenda kuachilia.
Katika jina la Yesu. Bwana tunasema asante.
Bwana asante kwa ajili ya hawa watoto Bwana.
Asante kwa ajili yao Bwana.
Rema sakatora pasaka raposeke.
Asante kwa ajili yao Bwana.
Shukuru kwa imani kubwa sana, shukuru kwa imani kubwa sana.
Asante kwa ajili yao Bwana. Asante Bwana. Yes, Lord.
Unayezungumza naye sio mwanadamu, unayezungumza naye sio mwanadamu.
Yes.
Huyu ni mkuu wa wakuu, huyu ni mfalme wa wafalme, huyu ni Bwana wa mabwana.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Ya maseketera manda ya pasia.
Yes, Lord.
Yeye alikujua kabla ya wewe kuwapo duniani.
Ndio Bwana.
Makayando rokosa karabasaka.
Katika jina la Yesu.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Makayatere pasaka rakoko saka mukayanda raboshata rabasaka oria masekere bobobosika
Oh, yes, yes, yes. Mshukuru kwa kuifanikisha safari yako ya ujauzito. Mshukuru kwa kuwa anaenda kufanikisha safari yako ya ujauzito na utamaliza safari hiyo salama, utajifungua salama. Mshukuru kwa kwenda kumaliza safari yako ya ujauzito. Twende mbele zake kwa shukrani. Mimina moyo wako kwa Bwana, anapenda shukrani, na anayemshukuru basi huwa anafanya zaidi na zaidi. Baba tunasema asante. Baba tunasema asante. Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili yao, kwa kuwa wewe umejibu Bwana, kama neno lako linavyo.
rapasaka raboboshata rakakasi oria
Mimina moyo wako Bwana. Bwana amekujibu. Mimina moyo wako, mimina moyo wako kwa Bwana kwa shukrani.
makayando sika rapokosiki oria masata rababa baba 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 le makando roko sika rapokosiki ikoko shandara bobo sika tarasiki la makando robobo shatara baba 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 rima kando roko sika raka kasika rapokosiki oria mashanda rabobo sika taraba baba ya makando roko sika raka kaka kaka.
Mimina moyo wa shukrani kwa Bwana. Mwambie Baba asante, ninakushukuru kwa kuwa umenijibu Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa umenijibu Bwana, katika jina la Yesu. Rama koria katara baba sika shatara bobo sika. Rama koria katara bobo sika. Ropopo sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika. Robobo sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika.
Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Endelea kuashiria shukrani yako. Makayando roko sika rapoko sika oria mando robo bo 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 sika raka kaka kaka paramando roko ko shata rabobo sika raka kaka kasiki oria mashanda rabobo sika rapoko siki oria mashanda rakoko sika taraba baba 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 rima kando roko ko sika rabobo bo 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 iko ramando roko ko sika raka kaka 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 lepa kato shata rakoko Sika baba baba.
Robobo sika. Rama koria katara baba sika. Ripopo sika shatara baba baba. Ripopo sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika shatara baba sika. Ropopo sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika shatara bobo sika. Robobo sika shatara baba sika tarabobo sika. Rama koria Baba rokokosika shatara baba sika tara baba sika.
La makando rokoko shanda rakakasiki indoria mashanda rakoko sika tarababa oria mandoro koko ya tarapapasia oria mashata rakoko yandaria kakasiki rima kando robobo shanda rababasia rima kando rokoko ya tereko sika rakakasika.
Endelea, endelea, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Robobo sika shatara baba sika.
Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kuachilia shukrani yako, endelea kuachilia shukrani yako.
Rokoko sika shatara baba sika. Rama koria katara baba baba.
Makayanda rabobo sika rakakasika.
Robobo sika tara baba sika.
Wale wanaotutazama kupitia YouTube, kama au tupate vizuri, unaweza kuhamia Instagram au Facebook. Unaweza kuhamia Instagram au Facebook kama utupate vizuri. Huko unaendelea na shukrani yako, endelea na shukrani, endelea kuachilia shukrani ndani ya moyo wako. Achilia shukrani.
Katika jina la Yesu.
Rema shata rapopo sika raka kasiki.
Robobo sika shatara baba sika. Rama koria katara baba sika.
Oria mandoro koko sika taraba baba baba baba.
Ripopo sika shatara baba sika.
Ya makandoro koko koko sika raba baba.
Rama koria katara bobo sika. Ripopo sika shatara baba sika.
Oria mandoro bobo shetere baba baba siki.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Indoro koko shatara kaka kaka sika.
Rama koria katara bobo bobo.
Oria mandoro bobo shatara baba baba baba.
Ripapasika. Baba, tunasema asante.
Yandoro koko sika raka kasika.
Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunasema asante.
Oria mashandoro bobo sikitiria kandoro koko.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema sana.
La makato shatara baba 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 baba.
Asante Bwana, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunasema asante Yesu, tunasema asante, asante kwa ajili yao, asante kwa kuwa umejibu, asante kwa kuwa umejibu, asante kwa kuwa umefanya, kwa jina la Yesu.
Lima kandoro koko sika rapapa. Rima shatara bobo sika taraba. Oria mandoro koko sika tarasisi. Oria mashanda rabobo sika tarababa. Le makandoro koko sika tarabobo sika.
Rama koria katarababasika, roko kosika shatarababasika, rama koria katarababasika, ropo posika shatarababasika, ripo posika shatarababasika.
Oria mashanda rakoko sika tarababa baba baba. Le pakato shatara koko sika. Oria mandoro koko shetere baba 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 baba.
Asante Yesu, asante Baba, asante kwa ajili yao Bwana, asante kwa kuwa umetenda Baba, katika jina la Yesu.
Iko ramandoro koko sika koko sika. Iko shana rabobo yatara baba baba baba.
Rama koria katarabobosika, roko kosika shatarababasika, rama koria katarabobosika, robobosika shatarababasika, Rama koria katarababa.
Lima kandoro koko sika rabobo sika. Oria mashata rakoko sika rapapa sika. Lima kandoro koko shetere bobo bobo sika. Oria mandoro bobo shanda rakakasika.
Endelea, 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 endelea kumshukuru Bwana, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana.
Lepa kandoro koko sika rapa papa papa papa. Le makandoro koko shetere bobo bosiki. Oria mandoro koko shatara baba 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 baba. La makandoro koko yataraka kasika rapoposika.
Rika rabababababasika, Rama koria katarababasika, Rububusika shatarababasika, Rama koria katarababasika, Ripoposika shatarababasika, Rama koria katarabababa, Rokokosika shatarababasika, Ripoposika shatarababasika, Rama koria katarababasika, Rokokosika shatarababasika, Rapoposika shatarababasika, Rama koria katarabababa, Ripoposika shatarababasika.
Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Mayandoro koko sika rapoposika. Oria mandoro bobo shatara kaka kasiki. Oria mandoro koko sika raba baba baba. Oria mashetere koko sika raka kasika. La popo shatara baba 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 baba. La makandoro koko sika rakoko siki. Oria mashanda rabobo yanda raka kasika. Lepa kandoro koko sika rapopo sika. Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Ama seketera manda rapopo sika. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako.
Asante Yesu,
Asante kwa uaminifu wako Bwana.
asante Bwana.
Asante kwa ajili ya wale watoto wanaokuja. Na sisi tunasimama kuomba kwa ajili ya watoto hao Bwana.
Yes, Lord.
Tukiomba juu yao Bwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba uhodari kwa watoto hawa. Tunaomba kwa ajili ya utumishi Bwana. Rama sheketela manda ya basia.
Rama koria katarababa.
Tunaomba juu ya hekima, maarifa Jehova juu yao Bwana.
Yes, yes, yes.
Roho ya kumcha Bwana. Rima seketela manda ya bosia.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Ikoko sekere pasaka raposika.
Rama koria katarababa.
Rama shetere basaka rakosika.
Rubobosika shatarababa.
Oria mashanda rabobo yatarakakasiki.
Rama koria katarababa.
Indoria masekere bashanda rakokosia.
Rubobosika shatarababa.
Oria mandoro kokosika rababa baba basika.
Ripoposika shatarababa.
Asante Bwana kwa watoto hawa.
Rama koria katarababa.
Asante Bwana kwa watoto hawa.
Rubobosika shatarababa.
Asante Bwana kwa watoto hawa.
Ripoposika shatarababa.
Tunawakabidhi mbele zako wazazi wao.
Rama koria katarababa.
Bwana, tunawakabidhi wazazi wao mbele zako.
Katika jina la Yesu.
Wakasimame kwa uaminifu kulingana na vile Bwana wewe ulivyoamini na kuwapenda na kuwapitisha watoto hawa waweze kufanya kile ambacho unataka wafanye katika maisha yao.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rema shekete na manda ya bosia.
Katika jina la Yesu. Jesus.
Ikoko sika rapapa sika rabobo sika.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Lima kandoro bobo shetere baba sika.
Rubobosika tarababasika.
Oria mashanda rabobo yanda rakakasia.
Rama koria katarababasika.
Ikoria mandoro koko sika rapa papa pasiki.
Rubobosika shatarababasika.
Riko kosika rababa sika rapoposia.
Ripobosika. Rubobosika.
Sante Yesu kwa uaminifu wako Bwana.
Yes, Lord.
Tunakushukuru daima. Wewe ni mwema na mwaminifu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wewe ambaye umetupenda katika maisha yetu.
Yes, Lord.
Tunalihimidi na kulitukuza jina lako.
Ndio Bwana.
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Father.
Haleluya.
Amen. Basi tunaweza kuomba kwa ajili ya matoleo, na sadaka ya leo itakuwa ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Neno lake kwenye Zaburi ya 50:23 linasema, atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo sadaka yako ya siku ya leo ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya kwako siku hizi tatu. Basi unaweza ukanyosha mkono wako tuombe kwa ajili ya sadaka hizo. Ni sadaka ya shukrani. Mwambie Mungu, sadaka hii ninaitoa kukushukuru, wala siombe kitu kingine. Ninasema asante kwa kile ambacho umefanya kwangu katika siku hizi tatu. Twende mbele zake sasa.
Repasakatora manda basi.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante.
Oria mashata rakoko sika rapoko siki.
Asante kwa ajili ya nafsi hizi, asante kwa kujibu maombi yao Bwana.
Oria mandorokoko shendelia baba yanda rakoko sia.
Tazama sadaka walizoshika, sadaka ambazo wanaenda kuzitoa kwako Bwana, ni sadaka zilizobeba shukrani za mioyo yao.
Lipoko sika rakaka sika rabobo sika. Lama shetere koko sika rapoko shanda rababasia.
Baba, tunaomba ukazipokee Jehova kwa kadri ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lama kandorokoko yata rababa baba baba.
Ya Zaburi ya 50 Baba, katika jina la Yesu umesema, niitieni watu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ikoria mandorokoko shetere bobo sika. Oria mandorokoko sika tarasisi. Oria mashanda rabobo sika tarababa baba.
Basi Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawasogeza mbele zako Bwana, wanamimina mioyo yao ya shukrani Baba, wakisindikiza na dhabihu zao za shukrani Bwana, wanakutukuza wewe peke yako Bwana.
Rima kandorokoko sika rapopo sika. Oria mashanda rabobo yatereka kasika. Rikoko sika rapapa sika rabobo sika. Makayando robobo shetere baba baba.
Tunaomba ukazipokee zikawe manukato mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oria mando rokoko sika rakaka sika rapopo sika.
Rama koria katara babasika ripo bosika shatara babasika.
Rokoko shata raba baba baba baba. Ramakando rokoko sika rabobo siki.
Tunasema asante Yesu.
Oria mashanda rapopo sika tarababa. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Na namba ya kutoa sadaka ni 0754 440139. 0754 440139. Jina litakuja Kole Karen Makunga. Hiyo ndio namba ya kutuma sadaka. Lakini kama una shuhuda au chochote ambacho ungependa kushare na sisi, tumia namba hiyo hiyo 0754 440139. Kuna mtu anaweza kutuandikia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wale wa YouTube, pole sana kwa changamoto ya network.
Haleluya, haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho ametenda kwenye maisha yetu na maisha yenu ambao mmekuwa mkiendelea kuomba kwa ajili ya wajawazito. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Mungu aendelee kutembea kwenye maisha yenu na safari hii ambayo mnaendelea kuichuchumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wajawazito na wale ambao wamekuwa wakitafuta watoto, sasa hivi tunaamini ya kwamba si tena wanaotafuta watoto bali ni wale ambao wana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ramashakatoramanda liabasi. Sasa hivi si tena wale wanaotafuta watoto bali ni wenye watoto. Wenye watoto. Wala si tena wale wanaopoteza watoto bali ni wale wanaoenda kupakata watoto wao. Haleluya. Amina. Tumefika mwisho wa ibada. Mungu awabariki sana.
Amen. Wale ambao mnatazama kwa YouTube, poleni sana kwa changamoto ya network, lakini haya maombi yote yatapatikana Instagram, yatapatikana pia YouTube. Nafikiri tuta download mengine labda na Facebook.
Na Facebook.
Namba ya sadaka wale ambao hawajaipata ni 0754440139. Ni sadaka maalum kwa ajili ya shukrani. Maombi ambayo tumemaliza siku ya leo ni maombi ya shukrani, na tunaenda kutoa kumshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amefanya kwetu siku.